Wakaazi wa Mombasa wamepata afueni baada ya daraja la kuelea la Likoni kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Daraja hili lenye urefu wa mita 1058.9 litawawezesha wakaazi Mombasa kuvuka kuelekea upande wa Likoni ama wa kisiwani. Kwa muda sasa, wakaazi Mombasa wamekuwa wakitumia kivuko cha Likoni kwa shughuli zao za kila siku. Kivuko hiki kina changamoto nyingi kama msongamano wa watu na magari. Ugonjwa wa korona umetia hofu zaidi kwa utumizi wa kivuko hiki, na la zaidi, ajali za mara kwa mara inatia hofu zaidi. Ukiwa katikati mwa jiji kuu la Mombasa, unaabiri tukutuku na kumwelekeza dereva kwenda katika maeneo ya daraja la kuelea maarufu kama Likoni Floating Bridge. Muundo wa daraja hili ni mita 248.04 daraja lenye nguzo, alafu mita 21.74 daraja la kaskazini la mteremko, kisha mita 241.52 kipande kinachoelea, alafu mita 21.74 ni daraja la mteremko upande wa kusini, na mwisho mita 188.28 ni daraja la nguzo. Upana wa daraja ni mita 6. Kipande kinachoelea hufunguliwa na meli ndogo za nanga kupeana njia kwa meli zinazopita. Zoezi la kufunga na kufungua kipande hicho kinachoelea kwenye maji huchukua muda wa saa moja. Tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watumizi wa daraja hili na kauli zao ni kama zifuatazo.
Kama vile nilivyoelezea tangu mwanzo kwamba ndio mara yangu ya kwanza na nimefurahikia kuvuka na hapa, na ile akili yenye ilikuwa imeni kwamba moja kwa moja navuka. Mimi venye nilikuwa najua ni kwamba hii ni sikujua kwamba huwa kuna
Oh, haukujua kuwa kuna daraja na muda wako sasa hivi siku
lakini sasa hivi nimejua. Hii daraja imetuletea manufaa kwa sisi wakazi wa Likoni, kwa sababu mara nyingi pale feri kuna ile kongamano la watu, magari, watu wanajazana asubuhi kama unavuka, unaona.
Naam. Naam. Naam.
Sasa waweza rauka asubuhi pale ukakosa kupata feri, ukavuka kama saa 4 ukachelewa kazini, unaona.
Naam.
Kwa hiyo itatusaidia sana, manake saa hii tunaona kuvuka.
Mimi ni mkaaji wa Narok, nimetembea hapa hivi kuangalia daraja. Kusema kweli ni jambo muhimu, maana kuwa na floating ship hapa Kenya imetufurahisha sana na imesaidia wananchi hasa wale wanapitia hii bridge.
Naam.
Nimekuja hapa kwanza, nilikuwa nimeona kwa TV kuwa bridge imekamilika na Wakenya tayari washaanza kuitumia kuvuka, na ni kitu ambacho hakijai kutokezea tena.
Naam. Naam.
There's never been a floating bridge. Mimi hata sijai kuiona na macho, so nilikuwa na ile hamu ya kukuja kama kutalii, nije niione, nipande, nipite, nipige picha.
Naam. Aha.
Kwa sasa barabara na vituo vya usafiri wa umma katika eneo hili vinajengwa na baada ya muda wakaazi zaidi wanatarajiwa kulitumia daraja hili. Kwa mwanahabari wako Rehema Alfan kutoka LavishHat TV.